Ningaliwaambia. Hayo makao ni nini? Bwana asifiwe sana. There is a place for you in that kingdom. Bwana asifiwe sana. Na akasema nimeenda kuandaa mahali, na pakikamilika na kuja kuwachukua, ili mahali nipo nanyi mfanye nini? Muwepo. Blessed be the name of the Lord. He is the one who died for you. He is the one whom you should stand for. Ni yeye ambaye unafaa usimamie jioni ya leo. Bwana wako. Bwana asifiwe sana. Na Bwana yako ni neno. Huyo ndio Yesu Kristo jioni ya leo. He is the one. Na ndio maana kanisa lake lazima litoke ndani ya neno. Lazima lijengwe na materials ambayo ni ya neno. Wacha mambo ya kuchanganya. Unachukua mambo ya ulimwengu unaingisha kwa neno. Na unachanganya, unakoroga, unajaribu kupata. Hatuwezi tukapatia Mungu kanisa ambalo anatafuta. Ni yeye mwenyewe atengeneze kanisa lake. Na ndio maana Yesu akasema, I will build my own church. Kwa hivyo hata leo Yesu anajenga kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Hakutupatia kazi sisi wahubiri ya kujenga kanisa lake. Yeye mwenyewe anajenga kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wacha tuangalie hilo kanisa ambalo linatoka ndani ya Yesu Kristo. Maana tumeshajua Yesu ni neno. Haleluya. Na vyombo vyote ambavyo vitatengeneza ile kanisa lazima iwe ni neno. Kitu ya kwanza lazima lizaliwe mara ya pili. Sababu ndani ya hili kanisa hatujiungi nalo. Bwana asifiwe sana. We don't join the church of Jesus Christ. We are born in that church. Tunazaliwa ndani ya hilo kanisa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, you must be born again. Hallelujah. That is the first step in this church. New birth. Ndio maana Nikodemo alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, mwalimu mwema, tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu kutoka wapi? Kwa Mungu. Maana mambo ambayo unafanya inaonyesha mkono wa Mungu uko juu yako. Akamwambia, nifanye nini nipate uzima wa milele? Akamwambia, wewe ukitaka kupata uzima wa milele lazima uzaliwe mara ya pili. Akamuuliza, mimi ni mzee, inawezekanaje nirudi kwa tumbo ya mama yangu na nizaliwe tena mara ya pili? Akamwambia, wewe ni mwalimu mkubwa Israeli, na mambo ya kawaida uyaelewe. Nikiongea mambo ya kiroho ndio utaelewa. Bwana asifiwe sana. Na shida ya leo ndio hiyo. Haleluya. Wale ambao ni wahubiri yetu, mambo ya kawaida hawaelewi. This church must be born again. There must be a new birth. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia, na maanisha lazima uzaliwe kupitia maji na roho. Through water. Na kupitia maji ni kusema lazima ubatizwe ndani ya Kristo, ukufe na yeye, kulingana na Warumi mlango wa 6. Sababu sisi tuliobatizwa katika maji tulikufa pamoja na nani? Na Kristo, na tukafufuka naye katika upya wa maisha. You become a new creature in Christ Jesus through baptism. Kwa hivyo kukuambia lazima ili kanisa liwe ni kanisa ambalo linabatiza. Kukuambia ukiona kanisa ambalo linakataa ubatizo wa maji haliwezi likawa mke wa nani? Wa Kristo. Kama bwana harusi yeye mwenyewe alibatizwa na maji na mke alitoka ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Kama alitoka ndani mwake, alipokuwa ndani ya Yesu, si hata yeye alibatizwa?
Sijui kama unaelewa hii lugha. Si kanisa ilikuwa ndani ya Kristo kabla aende Kalvari, na alibatizwa kabla ya kwenda wapi? Kalvari. Kumaanisha yeye alibatizwa pamoja na kanisa lake. Ni venye wewe na mimi hatukuwa tumedhihirishwa. Kusema leo wakati tumedhihirishwa, hatuwezi tukakataa ubatizo. Na ukikataa inamaanisha haukuwa ndani mwake. Maana wengi wanasema hatuhitaji ubatizo wa maji, tunahitaji kubatizwa na Roho. Yesu alisema lazima ubatizwe kupitia maji na Roho, na Roho sio maji peke yake, lazima Roho akuwe pale. Kwa maana kitu kwanza lazima libatizwe. Na hapo ndipo shetani alikuja kupoteza sana kili kanisa. Hapo ndio shetani alikuja kwanza wewe kukupotosha. Ndio maana katika ubatizo tuko na maubatizo ngapi leo? Hapa tu uliza kila mtu. Utasikia kuna mwenye alipita chini ya bendera akaambiwa amebatizwa.
Mingi sana. Kuna mwenye aliruka moto.
Kuna wengine waliruka moto wakaambiwa amebatizwa.
Umebatizwa.
Kuna wengine waling'olewa meno akaambiwa amebatizwa.
Umebatizwa.
Wengine leo wanasalimia mchungaji, haleluya, amebatizwa.
Wengine wananyunyiziwa maji.
Wengine wananyunyuziwa maji naambiwa umebatizwa. Kwa nini ubatizo kama sio wa maana, shetani auingililia na ajaribu kupotosha? Anataka kufanya kwako vile ambavyo alifanya Hawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sababu aliambia Hawa, siku ambayo utakula utakuwa kama ye, na Hawa akatilia shaka. Na alipotilia shaka, hapo ndipo alipatikana. Bwana asifiwe sana. Kukuambia lazima ni kanisa libatizwe, na lazima libatizwe ule ubatizo ambalo ni wa kweli. Kwa hivyo nakuambia wewe, kama wewe ni kanisa la Mungu aliye hai, you must receive the right baptism of the word of God.
Kweli.
Ndio maana tusomee ndugu, ndio mjue kile kinaendelea. Tusomee Waefeso mlango wa 4 mstari wa 4. Tuone katika hiyo mlango tuko na maubatizo ngapi. Na ndio nasemanga mahali ambapo kuna swali lazima kuwe na jibu. Na wakati mwingine kunaweza kuwa na jibu ambayo inakaribia lakini sio jibu. Bwana asifiwe sana. Kuna jibu ambalo likipeanwa imeridhisha, imetoshelesha. Oh my. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana wakati kama kuna swala la ubatizo leo, wewe ambao ulipitia chini ya bendera, wewe ambao uliruka moto, wewe ambao uling'olewa chuno, wewe ambao ulinyunyishiwa maji, lazima kuwe kuna jibu kabisa katika neno la Mungu.
Amina.
There must be a true answer there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma Waefeso mlango wa 4 mstari wa 4.
Ephesians chapter 4 verse 4 inasema there is one body
Kuna mwili mmoja, na huo mwili ndio kanisa la Yesu Kristo.
and one spirit.
Sababu Yesu Kristo ndio kichwa cha huu mwili, na mwili hufuata mahali kichwa kinaongoza.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kichwa ni neno, lazima mwili uwe ni neno, sababu kuna mwili mmoja.
Moja.
Tuendelee.
And one spirit,
Na roho mmoja,
even as ye are called in one hope
kama jinsi mlivyoitwa katika tumaini moja ya mwito wenu.
of your calling. Chapter 5, verse 5.
Verse 5.
One Lord,
Bwana mmoja,
one faith,
imani moja, ubatizo mmoja.
one baptism. Amina.
Aha.
One God
Mungu mmoja
and Father of all,
na Baba wa yote, aliye juu ya yote na ndani ya yote na ndani yenu nyote.
who is above all and through all and in you all.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini tuko kwa ubatizo.
Moja, one baptism.
Ubatizo mmoja. Huo ubatizo mmoja wa kweli ni mgani ambao wewe unafaa upokee?
Amina.
Huo sio ubatizo wa kanisa lako.
Lazima huo ni ubatizo wa maandiko.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na sio ubatizo wa kanisa langu.
Amen.
Lazima huo ni ubatizo wa maandiko. Sababu gani?
Amen.
Ndani ya hili kanisa hatujiungi. Unajua kile kinaharibu watu leo ni kujiunga na kanisa. Sababu gani? Unataka uzikwe vizuri. Eh? Na ndio maana wahubiri leo tunatishia watu tukienda kwa mazishi. Ugathikwo no wa kuingira kanitha. Nani atakuzika? Mkristo halisi hatafuti kuzikwa. Anaulizanga, nikiingia ndani ya hiyo kaburi ni nani atakayenitoa? Maana mchungaji hawezi, bishop hawezi, kanisa haliwezi. Unahitaji mtu mmoja peke yake, na ni Bwana Yesu Kristo. Hata nikikufa muniache hapa ni sawa. Kwani mimi nikikufa mimi niko na shida? By the way, nikikufa leo na mseme hamtanizika, muniache hapa, mimi na nyinyi nani ako kwa shida? Si ni nyinyi? Maana nikioza nani atakuwa akisumbuliwa na hiyo harufu? Si ni wewe? So lazima mu make sure mmenizika.
Kweli.
Na msiponizika serikali iko.